Bwana Yesu asifiwe. Our Excellency Rigathi Gachagua, Madam Gachagua, Dr. Laiboni, all protocols observed. Langu ni moja tu, kuwakaribisha katika uwanja huu wa St. Joseph Kagaru. Msisikie mko nyumbani. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa wetu, I welcome you here. I'm Mercy Karemi, Chalende, Igembe Northeast. You are much welcome, all of you.
Thank you so much. Anajia chongo.
Thank you. Our Excellency Gachagua, karibu. Na mama, karibu. Laiboni, tumekukaribisha hapa pia. Sisi ni watu wapenda Mungu. Deputy wetu, former deputy Gachagua wetu, tulikuambia Igembe inahitaji wewe, na kweli leo umetimisha ile ahadi yetu tuliongea na wewe tukiwa nyumbani. Kwa hivyo tunakuambia Igembe inakukaribisha hapa. Nikiwa chairman wa makanisa yetu AIPCA, tunakukaribisha pia hapa. Na pia Igembe ile ingine ukitaka, tutaongea na viongozi wengine tukukaribishe, kwa sababu wanahitaji wewe ili Kenya ione mwangaza mpya. Kwa hayo machache, mimi naitwa Geoffrey Loruti kutoka Igembe Central, St. Peter AIPCA. Asante.
Thank you. Pigia my chairman makofi mazuri. Viongozi wa vijana, youth leaders. Kama wewe ni chairman wa youth challenge, line up here very fast. Youth leaders, all of you, very fast. Mimi ni mtu haraka haraka. Oh, youth leaders, hurry up. Nitakufungia nje. Asante. Line up here. Viongozi wa youth wa AIPCA. Hata Mheshimiwa Muthaura ni mmoja wangu, lakini wewe kaa hapo utapewa nafasi nyingine. One of the AIPCA leaders wa vijana. Daktari. Asante sana. Piga mstari hapa niwaseme. Ni mmoja aongee, nitajua nani anaongea saa hii. Najua mimi ni mtu ya haraka haraka. Haya, tukuje bio. Haya, huyu ni Bera Nyanakisha. Gen Z zote hapa. Lena Gatwiri Kamue, chairman wa youth. Linus, chairman Kamue, youth. Robinson Nadhero, asante utaongea. Chairman Youth Meru Boys, thank you. Nitawapea nafasi baadaye. Kaeni tu kidogo. Huyu ni Charende Jalo Byron Kamoe. Brother Mogambo, thank you so much. Miriam Central. Sasa hapa niko na kijana ambaye ni chairman wa youth. Huyu kijana is excellent. Wakati kanisa ilikuwa na vita, wewe ukiwa pale juu ukiunganisha Archbishop Muthuri wa Ng'ombe na Njoroge. Huyu kijana alikuja hapa akaita mapasta wote akatuunganisha hapa akiwa wa kwanza, mpaka tukaamua kuwa na diocese inaitwa Igembe North East. So Kalulu ni moya stakeholder wa kanisa hili, na mwaka wa 2027 anasimama kiti ya MCA Kiongo Ward. Asante sana. Ukisikia kelele ujue kuna kamoto mahali kanawashwa. Sasa akiwa karibu na wewe hapo kidogo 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 kidogo, akae karibu hapo kidogo kidogo, hapo inasonga. Asante sana mheshimiwa. Nataka usalimiane.
Mr. Gachagua, Madam Dorcas, Kristo, Bishop wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina umesikia naitwa Kalulu, lakini jina yangu kamili naitwa Christopher Mwimbi. Mimi ndiye chairman wa youth hapa kanisa ya St. Joseph Kagaru, na wakaribisha nyote. Tunakwenda bwira Kristo, tukaribishe Bwana Gachagua, asikia ako nyumbani, huku ni kwenu ndugu yangu. Tutakushika mkono mpaka mwisho na usiogope kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wananchi ndio wenye kura, sisi ndio wenye kila kitu. So karibu nyumbani. Usiwe unaambiwa tusiende hii mahali, tutasumbuliwa. Sisi vijana tumekushika mkono, ndio maana raundi hii tunasimama kuomba viti ili tuongoe hiyo serikali. Sawa sawa. Tayari munoni. Wakati ya siasa inakuja tutaongea, utanisikia. Pia naomba support kwa watu ya Kiongo Ward. Tutaongea tu baadaye. Tukarira ita inge pole pole kabwira bantu yako rwa ino karibisha mweni. Ingeri Gachagua mpe no ntonio ntukwetwe mbere umuona. Twatamani ukuona we deputy president, lakini ruare ukwe yote na kirauni, lakini twaucokererie twa. Bwana Yesu asifiwe.
Muntu nacokerwo riitwa riae na ita riakinya acokerwo riitwa riae ninyo thaire kuri Ngai neya na riitwa na twakwa riitwa ringi tueni bwea.
Thank you. Ndikoni wangu hapa ndiye chairman wa youth ya Igembe North East, awasalimie.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. His Excellency Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Deacon Eric Mutua, Kristo ni Bwana. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa Igembe North East Diocese under Bishop Karanja. Asanteni.
Thank you so much. Tendo bwa a second. Just a second. Say your name. Usiongee story mingi. Leo ni siku ya ibada, eh? Utaenda uwanjani kwa siasa, eh? Okay, thank you.
Asante sana Bishop, Your Excellency Rigathi Gachagua, viongozi wote na watu wa hii Kiongo, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mnisalimie hapa. Mimi naitwa Robinson Mwenda Mutembei. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Igembe kama chairman. Ninajua tunajuana na wengi. Tumekuja hapa kuhakikishia Mheshimiwa Gachagua ya kwamba sisi support yetu tutampea 100 kwa 100. Mnakubaliana na mimi? Na namba 2, tunataka tukuambie wale ambao tulipea nafasi ya uongozi wakaenda kutumiwa kama robot, tutawafukuza asubuhi na asubuhi asubuhi. Tunakubaliana hiyo? Sasa mimi nilikuja hapa kurepresent vijana wengine, na tunaomba hivi, Your Excellency, sisi vijana wa Meru tunataka kukuja Wamunyoro. Si tupewe hiyo nafasi tuende Wamunyoro? Wale tulituma Karen tulikuwa tumewaambia hivi, si niwaambie? Tulikuwa tuwaambie msikatae pesa, endeni mkule na mkifika huko muimbe Ruto must go. Walimba. Walimba. Sasa tunaomba nafasi ya kukuja Wamunyoro, utatupea? Mheshimiwa, utatupea? Haya, tuko na Maumau mwenzangu pale anaitwa Senator Methu. Sisi hatunyoi, naomba asimame muone hatunyoi mimi na yeye. Sasa ukiona Methu, tumeamua kukaa kwa msitu ndio tukomboe nchi yetu ya nini? Ya Kenya. Sisi na akina Methu hatunyoi mpaka tukomboe nchi hii. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ian Munene, Chairman Meru Youth Voice. This is my chair, Robinson hapa Igembe, mimi ni kaunti mzima. And let me start by saying you are our deputy president. Na vyenye our friend amesema, sisi na Methu, Methu ndio mentor wetu. Ukiangalia youth leaders wote wa Meru tulisema hakuna kunyoa mpaka tumalize hii mwendo. Naona hapa our able senator